Kwa majina naitwa Mandeno. Kitu ambayo mimi nataka kusema, nimesikia Gachagua akisema maneno na machifu. Wewe Gachagua umesema ulikuwa DC 19 sijui 90 what kama sijazaliwa 1966, ukasema eti ulipata chief anaendelea anaweka bunduki kwa meza.
1966.
Mimi nataka kuuliza wewe deputy president mzima unaweza sema chief aling'olewa makende? Yaani mimi nataka kuuliza hata mahali Dorcas yako akisikia wewe unaongea story ya makende ati walitembea nao wakihang, basi huyo chief pia ulisaidiana hiyo makende kung'olewa. Hata ulikuwa part of parcel ya kung'oa hiyo makende ya huyo chief, sababu huwezi simama tu kwa podium deputy president mzima baada ya kuaddress inchi kuhusu economy ya inchi una address kuhusu makende. Mimi nilisemanga hii Kenya mlichagua wajinga, wajinga hii Kenya kweli ni wako na wajinga nyinyi mumejua ni akina nani. Mtu anasimama kwa podium ako na jina kubwa anaongea kuhusu makende. Mimi nataka kuambia deputy president, shame on you. Hata una adabu ushindwe, hata na kuombea Mungu akuue juu hauna maana. Asante.
Asante sana wana media kunipatia hii nafasi. Nataka nitumie tu dakika moja kwa ajili ya mswada ya kesho. Tunajua ya kwamba Ruto ameambia wabunge ya kwamba kama mswada haitapita ataangalia ule MP mwenye hatafanya nini, hatapiga yes. So mimi nataka ni assure ya kwamba ule mbunge mwenye atapitisha mswada ajue ya kwamba amepitisha kuumiza mwananchi wa kawaida, kuumiza mimi na ule mama mboga mwenye alikuwa kipaumbele kama campaign. Na kama utakuwa na uwezo wa kupitisha hiyo mswada, jua ya kwamba kila Mkenya atakuwa analia machozi kwa sababu yake. Riggy G, mimi nakuja kwako ya kwamba kama hutapatia wanayouth wa Mount Kenya kazi, kwa sababu wanaenda kwa pombe kwa sababu hawana kazi, wapatie contrary optional. Wakati unakataza mambo ya pombe, uwapatie kazi na utaona mwanayouth akihangaika. Unakuja kumkataza ya kwamba asifanye mambo ya pombe, lakini huku hana kazi. Hiyo nayo ndio kuangusha, ndio mlikuwa mnatuambia kwamba bottom up. Nimekuwa Central jana, watu wanalia, watu wamelewa, na kwa sababu hawana kazi, uchumi umezooteka. Hapa unawaambia kwamba hakuna, unawakataza ile kitu ambayo inawapatia kipaumbele. Wapatie kazi ndiposa ukuje ufight mambo ya pombe. Asanteni, mbarikiwe.